Qur'ani inaeleza ya kwamba Dhulqarnaini aliwaambia atuni zubura alhadidi, nileteeni basi vipande vya chuma. Hatta idha sawa baina sadafaini, akawaambia wavichukue vile vipande vya chuma wavipange baina ya milima miwili. Baina ya mlima na mlima kuna kuwa na bonde. Wavipange vile vipande mpaka vifikie usawa wa milima miwili. Qala thumma nfukhu, Qur'ani inasema. Akawaambia baada ya kuvipanga vile vipande vya chuma, akawaambia viwasheni moto. Wakaviwasha moto. Hatta idha ja'alahu nara, mpaka vile vipande vya chuma vikawa uji uji wa moto. Qala atuni ufrigh alayhi qitra, Qur'ani inasema. Dhulqarnaini akawaambia sasa nileteni shaba iliyoyeyuka. Walipomletea ile shaba iliyoyeyuka, akawaambia waichukue ile shaba waimwage juu ya kile chuma kilichoyeyuka. Wakamwaga ile shaba iliyoyeyuka juu ya kile chuma kilichoyeyuka. Walipomwaga juu yake vikakamatana. Form 5 na form 6 katika somo la chemistry kuna kitu wanasoma kinaitwa rusting, jinsi kutu inavyojitengeneza katika chuma, kwamba ni kupatikana kwa hewa ya oxygen na maji ya mvua. Hapo sasa ndipo kinapojitengeneza kitu kinachoitwa kutu. Chuma kinaliwa. Kutu haingii kwenye shaba. Shaba hailiwi na kutu. Kwa nini alipokimimina kile chuma, kile vyuma vilivyopangwa, alafu baadaye akawaambia wavipige moto vile vyuma, wakavipiga moto vile vyuma, vikawa uji uji wa moto, alafu wanakuja kuiyeyusha shaba, wanamwaga juu yake. Alikuwa anazuia kwamba kile chuma kisiliwe na kutu. Kama kile ule ukuta angaliumimina ukawa ni wa chuma kitupu tu, leo usingekuwepo. Ule ukuta upo mpaka leo, una zaidi ya miaka 4500. Wazungu wanauita the Great Wall of China. China unawaingizia mapesa mengi kweli huo ukuta. Watalii wanakwenda huko, watu wenye mapesa yao wanakwenda. Kuna mtu mmoja alikwenda kule, ananihadithia, ananiambia ule ukuta ukiuangalia unasema kama ulimiminwa leo vile. Pale ametumia nini? Ametumia physics, ametumia chemistry, ametumia na hesabati. Alikuwa msomi, ni mwanasayansi. Physics katika kutafuta uimara wa kitu, chemistry ni katika uchanganyaji wa vitu maabara, na huwezi ukachanganya vitu huko maabara mpaka ujue hesabati. Alikuwa mwanasayansi.
Alikuwa msomi. Formula hii ilifanywa na Muislamu. Formula hii imeelezwa katika Qur'ani. Katika viwanda vyote wanavyotengeneza vyuma duniani, kile chuma ambacho hawataki kiingie kutu, wakisha kimimina kile chuma, wanayeyusha shaba, wanamwaga juu yake. Propeller shaft ya meli haitakiwi iliwe na kutu. Ikiliwa na kutu haitozungusha injini, meli haitokwenda. Wakishaimimina ile propeller shaft ya meli, wanakuja kuyeyusha shaba, wanamwaga juu yake. Formula hii ilifanywa na Muislamu na imetajwa katika Qur'ani na inatumika dunia mzima. Hili lilifanywa na Dhulqarnaini. Sasa wanawazuoni wa Kibani Israel wanawaambia Makureshi, nendeni mukamuulize Muhammadi aseme habari ya mtu huyu, aeleze habari yake ilikuwaje. Swali la tatu, nendeni mukamuulize roho ni nini? Haya ni maswali matatu, nendeni mukamuulize. Akiyajibu maswali haya, kweli huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akiyajibu ni kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mukitaka mumfuate, hamtaki basi. Na akishindwa kuyajibu maswali haya matatu, atakuwa ni mrongo huyo, ni mzandiki huyo. Lolote mtakalotaka nyinyi kumtenda, nyinyi mtendeni tu. Likatoka kundi lililokuwa kubwa kabisa kule Madina, likaungana na lile kundi lililotoka Maka. Wanakwenda Maka, wanakwenda kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoulizwa yale maswali matatu ambayo Makuraishi wamepewa yale maswali matatu kwa msaada wa wale wanawazuoni wa Kibani Israeli. Wanakwenda kumsikiliza anavyoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na anavyoyajibu yale majibu. Kundi likafika Maka. Walipofika moja kwa moja wakaenda kwa wakubwa wa makabila ya Kiarabu, wakawaambia ya kwamba tumeambiwa tukamuulize maswali matatu, akiyajibu maswali hayo matatu kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu huyo, tukitaka tumfuate, hatutaki basi. Na akishindwa kuyajibu maswali hayo matatu atakuwa ni mrongo huyo, ni mzandiki. Likaongezeka kundi pale lingine kubwa kabisa, likaungana na lile kundi lililotoka kule Madina. Moja kwa moja wakaenda mpaka nyumbani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuuliza yale maswali matatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa yale maswali matatu, akawajibu akawaambia, njoni kesho muchukue majibu ya maswali yenu, kwa kutarajia itakuwa tayari Saidina Jibrilu alayhi salatu wasalam amekwisha kuja na kumpa yale majibu ya maswali matatu. Na ile siku ya ahadi sana, wakati utakapofika, watakapokuja wale watapewa majibu yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsahaulisha pale Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hikma yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema insha Allah. Kundi likatawanyika, wanasubiria siku ya ahadi, saa na wakati, wakapewe majibu ya maswali yao. Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam hakuteremka.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumpa yale majibu ya maswali matatu na wala hakupewa idhini ya kuteremka kuja ardhini. Siku ya ahadi ikafika sana, wakati kundi likafika nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na majibu ya kuwapa. Pale walimzonga kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia tena, njoni kesho muchukue majibu ya maswali yenu. Akamsahaulisha tena pale kusema insha Allah. Mtume hakusema insha Allah. Kundi likatawanyika. Sayyidina Jibrilu hakuteremka. Siku ya ahadi ilipofika sana, wakati kundi likaongezeka likawa kubwa kabisa, likafika nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hana majibu ya kuwajibu. Wakapata nguvu, wakaingia mtaani Makuraishi, wakamzonga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kiasi kikubwa kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahuzunika. Wahai ulikatika kwa muda wa siku 15. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo akamtuma Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam, akampa majibu ya yale maswali matatu. Maswali mawili yamejibiwa katika Suratul Kahfi, lile la vijana wa pangoni na lile la yule Dhulkarnain. Swali la tatu, roho ni nini, likajibiwa katika sura ya 17 Bani Israila aya 85. Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam, wahyi umekatika siku 15, ndio akatumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpelekee majibu ya yale maswali matatu. Wanaeleza mashekhe wa sira na tarehe ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alipomuona Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam anamteremkia, Mtume sallallahu alayhi wasallam alijionyesha wazi wazi ile hali ya kusononeka kwake yeye Mtume kwa yeye Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam kutokumteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam akamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Qur'ani sura ya 19 suratul Maryam aya 64, akamwambia wama natanazzalu illa biamri rabbika lahu ma baina aidina wama khalfana wama baina dhalika wama kana rabbuka nasiya. Sadaqallahu alazim. Wala sisi wewe Mtume hatuteremki sisi kuja huku chini ardhini kwa kutaka kwetu, isipokuwa kwa amri ya Mola wako. Mpaka tuambiwe teremkeni ndio tunateremka. Yeye anayajua yaliyo mbele yetu na yaliyo nyuma yetu na yaliyo baina ya mbele yetu na nyuma yetu. Angalia Qurani, ufasaha wa kusema wama kana rabbuka nasiya, na hakuwa Mola wako kuwa ni mwenye kukusahau wewe Mtume. Wacha kuteremka kuja huku ardhini, kule mbinguni nako pia hawatoki eneo moja kwenda eneo jingine wale malaika, isipokuwa kwa amri ya Mola. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika sura ya 37 surati Safati aya 164, wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Sadaqallahu alazim. Mwenyezi Mungu ananukuu maneno yao malaika, Na hakuna yeyote katika sisi malaika isipokuwa kila mmoja anapo mahali pake kutokana na majukumu yake na jimbile lake. Kuna malaika toka walipoumbwa hapo walipowekwa wako hapo hapo, hawaendi mbele wala hawarudi nyuma. Kuna wengine wamesimama wako i'tidali toka walipoumbwa wako hivyo hivyo. Wengine wamerukui wako hivyo hivyo. Wengine wamesujude wako hivyo hivyo. Wengine wamekaa mkao wa tashahudi wako hivyo hivyo. Hata yule Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wassalam katika usiku wa Isra wal Mi'raji alipofika pale katika Sidratil Muntaha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, hapa mimi ndio mwisho wangu. Mtume akaanza kulalama, ya akhi Jibrilu, e ndugu yangu Jibrilu, tumetoka mwanzo wa safari hii wote twafika hapa waniacha. Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia hapa mimi ndio mwisho wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alipomwangalia Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam pamoja na ukubwa wa jimbile lake na maguvu yake mahali pale katika Sidratul Muntaha, alimuona kama vile kama pamba vile, kutokana na nguvu za kiungu zilizopo mahali pale. Kilikuja kitu kama kiwingu kikamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo akaendelea na safari yake. Pale hapajawahi kupitwa na kiumbe mwenye ubawa akaruka, hapajawahi. Wala kiumbe mwenye unyayo mguu akapita mguu wake unyayo wake ukapita pale, hapajawahi, isipokuwa unyayo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alikuwa anawaonyesha malaika utukufu wa mwanadamu, utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasonga mbele akaenda huko alikokutaka Mola. Anaambiwa Mtume, attahiyatu lillahi at-tayyibatu almubarakatu assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume akaitikia assalamu alaina, alafu hakutusahau sisi, akasema wa ala ibadillahi salihina. Akapewa aliyopewa na Mola wake. Sasa Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi hatuteremki huku isipokuwa kwa amri ya Mola wako, mpaka tuambiwe teremkeni ndio tunateremka. Akampa majibu ya yale maswali matatu. Maswali mawili yakajibiwa katika Suratul Kahfi, lile la Ashabul Kahfi likajibiwa katika Suratul Kahfi. Angalia Qur'ani ilivyokuja kuyajibu yale maswali matatu, iliyajibu kwa ufundi uliokuwa mkubwa sana. Kuna baadhi ya mambo yalielezwa katika yale majibu, hata wale wenyewe wanawazuoni wa Kibani Israeli walikuwa hawajui. Katika yale maswali matatu aliyoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, swali la kwanza la Ashabul Kahfi, lile wale vijana wa pangoni, lilijibiwa katika Suratul Kahfi. Qur'ani ilivyojibu, ilijibu kwa ufundi uliokuwa mkubwa sana. Mambo yaliyoelezwa hata wale wenye kuuliza yale maswali, wale wanawazuoni wa Kibani Israeli walikuwa hawayajui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza alimpa mwongozo mtume wake, akamwambia wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun.
an yasha Allah. Wala usiseme wewe kusema kulisemea jambo lolote lile kwamba mimi kuwa kadha, kesho nitakwenda mahali kadha, kesho nitapata kitu kadha, isipokuwa useme insha Allah. Na utakapokuwa wewe umesahau kusema hivyo, useme huenda Mola wangu akaniongoza mimi katika njia iliyokuwa bora kuliko hii. Hapa anapewa mwongozo, na anapopewa mwongozo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tunapewa mwongozo sisi sote. Sisi Waislamu ndio tunapewa mwongozo, tunatakiwa tuwe hivyo. Qur'ani ilikuja kueleza mpaka muda wa wale ashabul kafi waliokaa ndani ya lile pango, jambo ambalo wale wanawazuoni wa kibani Israeli walikuwa hawajui kwamba walikaa miaka mingapi mule ndani ya lile pango, walikuwa hawajui. Qur'ani ikasema walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9, na walikaa katika pango lao kwa muda wa miaka 300, wazdadu 9, na wakazidisha 9 au wakaongeza 9. Hakuna hesabu ya namna hii katika utaratibu wa kusoma tarakimu za nambari za kihesabati. Hakuna hesabu ya namna hii, hakuna. Hapa unaweza ukasema kwamba Qur'ani imekosea au Qur'ani haijui hesabu. Hakuna hesabu ya namna hii. Ilitakiwa Qur'ani iseme hivi, walabithu fi kahfihim 309 sinina, walikaa katika pango lao kwa muda wa miaka 309. Lakini Qur'ani haikusema hivyo. Walabithu fi kahfihim, walikaa katika pango lao muda wa miaka 300, wazdadu 9, na wakazidisha 9. Wataalamu wa mambo ya hesabati ndio wamekuja kugundua sasa hivi ya kwamba kumbe Qur'ani ilivyosema vile wazdadu 9, kwamba Qur'ani imekusudia kuzitaja kalenda zote mbili, luna kalenda, kalenda ya mwezi mwandamo, na solar kalenda, na kalenda ya mwaka wa jua. Wataalamu wa mambo ya hisabati ndio wamekuja kujua sasa hivi. Qur'ani ingekuwa imesema walabithu fi kahfihim 309 sinina, kwamba walikaa katika pango lao kwa muda wa miaka 309, ingekuwa Qur'ani imetaja kalenda moja tu ya mwezi mwandamo peke yake. Na ingekuwa Qur'ani imesema walabithu fi kahfihim 300 sinina, ikanyamaza kimya pale, ingekuwa Qur'ani imetaja pia kalenda moja tu, solar calendar. Lakini iliposema ile Qur'ani wazdadu 9, basi pale Qur'ani imekusudia kuzitaja kalenda zote mbili, kalenda ya mwezi mwandamo na kalenda ya mwaka wa jua. Walikaa miaka 300 ndani ya lile pango kwa mujibu wa kalenda ya mwaka wa jua, na walikaa miaka 309 kwa mujibu wa kalenda ya mwezi mwandamo. Kalenda ya mwezi mwandamo mara nyingi sana inakuwa ni siku 29 au 30, lakini mara nyingi sana inakuja kuangukia 29. Na ile kalenda ya mwaka wa jua inakuwa na siku 30 na 31. Kalenda hizi mbili utakapoziunganisha utakuja kukuta ya kwamba ile kalenda ile ya mwezi mwandamo inakuwa na upungufu wa siku 11, 11, 11 katika kila mwaka. Kwa kuwa walikaa miaka 300 kwa mujibu wa kalenda ya mwaka wa jua, kwa hiyo 11 mara 300 inakuwa ni 3300. Hizi sasa ndo zinazokuwa siku pungufu katika ile kalenda ya mwezi mwandamo. Kwa kuwa mara nyingi sana kalenda ya mwezi mwandamo inaangukia 29, 3300 ukiigawanya kwa 29 inakuwa ni 113. Sasa hii ndio inakuwa ndio miezi mipungufu katika ile kalenda ya mwezi mwandamo. Kwa kuwa mwaka mmoja una miezi 12, miezi 113 inakuwa ni sawa sawa na miaka 9. Ndio ile Qur'ani iliyokwenda kuisema wazdadu 9. Mtume asiyejua kusoma wala kuandika karne ya 7 alijuaje mpangilio wa mahesabu kama huu wa hali ya juu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anawaonyesha kwamba hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na muujiza wake ni muujiza wa kiilmu ambayo ndio hii Qur'ani. Muujiza mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hii Qur'ani, ndio muujiza wake uliokuwa mkubwa kuliko miujiza yote aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na muujiza huu unakuwa ndio muujiza uliokuwa mkubwa kuliko miujiza yote iliyofanywa na manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu waliotangulia. Anataka kuwaonyesha hapa kwamba hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, lile swali la pili likaja likajibiwa pia katika Surat Al-Kahfi, akaelezwa huyu Dhulqarnain. Na kuna maajabu makubwa kabisa kwa huyu Dhulqarnain ambayo Qur'ani imeyaeleza, ambayo wanasayansi ndio wamekuja kuyajua sasa. Swali la tatu lile likaenda kujibiwa la roho ni nini katika sura ya 17 Bani Israili aya 85, wayasalunaka ani ruhi qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Wanakuuliza habari ya roho, waambie roho ni jambo linalohusika na Mola wangu tu peke yake. Hamkupewa nyinyi katika ilmu, katika ujuzi, isipokuwa ni kidogo tu. Qur'ani imetumia maneno machache kabisa tena ya mkato kuwajibu wale walimwengu. Wama utitum minal ilmi illa qalila, na hamkupewa katika ujuzi, katika ilmu nyinyi isipokuwa ni kidogo. Ilmu yenu ni ndogo, ilmu mliokuwa nayo hamwezi mkajua jambo hili. Jambo la roho ni jambo linalohusika na Mola tu. Mwanadamu hajaweza kuvunja hoja hii ya Qurani. Toka yaliposemwa maneno haya mpaka leo ni miaka 14,000 imeshatimia. Miaka 1400 imeshatimia, 1400 imeshatimia, ni karne 14 zimeshatimia. Mwanadamu hajaweza kuvunja hoja hii ya Qur'ani, Hajaweza kujua roho ni nini, ikoje, inaingizwaje kwenye mwili wa mwanadamu, inakaaje, inatolewaje, na hajaweza kuzuia isitoke, hajaweza bado.